Wafuate misingi ya dini.
Yeah.
Mtu afungi kwa lazima afunge Ramadhani, huyo tunamweka wapi?
Ah, sasa huyo kwa kweli huyo yani huyo tunamuonea tu huruma kwa sababu hichi ndio kipindi kizuri cha toba, kipindi kizuri cha kupunguza yale madhambi, kipindi cha kujitafakari. Sasa wewe kama haupo kwenye hivi vitu, kwa kweli sisi tunakuonea huruma. Kesho kesho kutwa pumzi yako imestopishwa na katika hichi kipindi, moja kwa moja unaenda motoni.
Leo hapo umekuja kama nani?
Mimi nimekuja tu kama mshabiki, mpenzi, mdau wa soka. Yes, sina timu ambayo nimeingiza au mdhoo, nilitamani sana timu yangu iwepo ya comedy. Tuchukue kombe, maana timu yenyewe hao wachezaji wenyewe hao kina sijui nani kina Alikiba kucheza kwenye mpira wa juu. Tungeweza kuchukua sisi kombe. Lakini leo nimekuja kuangalia soka.
Wao wametoka kwenye kubana pua, wamehamia kwenye mpira.
Anabana poa wapi? Mbona mnakopa mnakuwa wagombanishwa wachochezi? Anabana poa wapi? Ndio sauti yake amejaliwa jamani, sauti fulani hivi nyororo, sauti za Baibuda, sauti za kompa kompa zile wanaziita. Mwacheni.
Bwana, ndugu yenu katika kizazi hiki cha tasnia, tunazungumzia Nicole Joyberry. Mna mkakati naye gani? Maana anaozea nyuma anaona.
Kijumbe. Yani sasa wewe unauliza swali la Nicole, mimi kikweli sijai kucheza mchezo kwake, sawa? Na kingine ni kwamba uongo ukitangulia ukweli hauna nafasi. Ameshakamatwa, tusubiri ukweli uchukue nafasi. Usikute kuna watu wametumia picha zake amini kutengeneza, amini kutapeli watu, usikute sio yeye. Ila mimi siamini kama mtu mwenye shepu anaweza akawa tapeli. Yaani siamini, yaani hii ndio itakuwa ya kwanza sasa. Kama mtu mwenye shepu tashtiti ana jina zuri, mlembo, manyonyo mchele, alafu ita anakuwa tapeli, sijawahi. Ndio nasubiri sasa matamko haya, uchunguzi ufanyike. Though kiukweli sio skendo nzuri, sio kwa yeye tu, lakini kwa watu wote. Umeona fursa mbona ziko nyingi, kujiajiri, biashara ziko nyingi, kuna kuuza askrimu pale Tazara, kuna kulima korosho, vilimo kibao, karafuu, magodauni kibao, kwenda kusaidia nini, kufungua fungua hata vimamantilie. Mtu mpaka anavyokuwa tapeli au mwizi sio kitu kizuri kwa kweli.
Shepuli anakosa mbaba wa kumchomoa. Kwanza
Ndio hapo sasa inakuwa inanichanganya, yaani unakuwaje mtu na shape afu uwe tapeli au mwizi? Kwa hiyo tusubiri, tusubiri, tusubiri. Uongo ukitangulia ukweli hauna nafasi.
sijitolesha.
Kashikiliwa, sawa, kwa kuna uchunguzi unafanyika fanyika.
Jitolee bwana. Ule pointi za mama.
Nijitolee? Nijitolee, unajua ni shilingi ngapi wewe? Au unaongea ongea tu? Nijitolee. Milioni mia ngapi huko mtu unaambiwa kachikichia nazo alafu unasema nijitolee. Si nitakuwa siendelee sasa.
Mchezo ulikuwa wa mabilionea sasa.
Mchezo wa pesa nyingi. Mtu mmoja unaambiwa anapokea milioni 7, huo ni mchezo wa kawaida tu. Na ana michezo karibia mitano sijui minne. Na mchezo mdogo, mchezo mkubwa, mchezo mkubwa kabisa. Kwa hiyo ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi. Mimi namuombea tu kwa kweli. Na akisema aende jela yule. Wataenjoy watu kule.
Ataenjoy ni mafande.
Wataenjoy. Mafande hawalagi wafungwa kaka. Alafu usilikosea jeshi bwana. Wataenjoy wafungwa wenzie.
Sasa wa kike wenzie sasa wanaenjoy nini?
Company kuenjoy nini? Jela anakuja star, jela anakuja mtu mwenye shape, uenjoy kumuona wewe. Hivi imagine umekaa jela sawa, anakuja Pitbull au anakuja Alakeli au Akon au anakuja nani wanamuita huyu wa juzi juzi nani? P Diddy.
Pididi.
Jela fulani hivi linakuwa linanoga linaamsha amsha.
Ila Pididi akienda jela watu wanakimbia.
Pia hawakimbii. Yule ndo atamlipizia kisasi kwa sababu si unajua tena ameshaharibu dunia.
Neno moja kwa vijumbe wa hapa Bongo.
Wajifunze, wawe waaminifu, wawe makini. Huwezi kuchezesha mchezo, acha. Vijumbe wengi sana hawawezi kuchezesha michezo. Wanavijiweka vijina vya mwanzo mwanzo, wakishatumia zile pesa kutafuta, mwisho siku kuchezesha chezesha mahesabu, mahesabu yenyewe unakuta mahesabu hawajui. Wanajikuta wapo kwenye hizo fedhea kama hizo.
Ila chanzo cha yule kudrop ni nini? Kwa sababu sasa alikuwa anaishi Marekani mpaka ile amefanya ngoma ya Come to My Bedroom na Harmonize. Alikuwa anaishi nje.
Pesa haijai kutosha unajua. Kwa kadiri muda unavyozidi kwenda au kwa kadiri the way unakuwa ndivyo pesa pia inahitajika. Kwa hiyo hatuwezi kujua matamanio yake na the way ambavyo yeye amekuwa akizitumia pesa, matumizi yake. Kwa hiyo kashajichanganya. Yaani hivyo anatakiwa apapatue tu hapo ili asijikute kwenye hizo sehemu mbaya.
Umoja wa mastaa uko wapi sasa? Kama nyinyi watu wa comedy kujitolea mtaki, pia watu waliofanya nao ngoma.
Watu wa comedy tujitolee kwenye ule mshepu kaka. Kwani sisi tuna uhusiano gani na yeye? Leo kama leo hii ungesikia labda Mama Mawigi kajichanganya, au labda Nailaman kajichanganya, au labda Asma kajichanganya.
Star mwenzenu?
Sisi kiukweli tunge play part. Umeona pesa ndogo, milioni 100 pesa ndogo kwetu sisi comedian. Tungeweza kujichanga changa, Milioni 300.
Milioni 300 kwa comedian sisi pesa ndogo. Kama ingekuwa comedian mwenzetu tungemchangia. Lakini wale labda useme hivi umoja wa wanawake wenye mashefu makubwa ndio wamtizame mwanamke mwenzao wamuokoe. Sio wana mmoja wao, wale wana kikundi chao. Kipo kikundi cha wanawake wenye shefu Tanzania, eh? Malaika.
Inaonekana kama wasanii mmemkimbia celebrity mwenzenu.
Wasanii wenzake ambao walikuwa wanatoka naye, wanakunywa naye kampani yake, na kuna wale ambao walikuwa wanamtaka kimahusiano, ndio hao wa play party wamuokoe mwenzao. Kweli sio kitu kizuri.
Chama cha video vixen ya.
Chama cha video vixen huko wa play party, madirector hao, yani hivyo. Waoneshe upendo kwenye hichi kipindi kigumu, sio wamwache afu waendane na, unajua kuna ile kuendana na trending kwamba anawekwa kwenye nondo basi wanamwacha aende kweli kwenye nondo, hamna. Wamuokoe mwenzao, kipindi kigumu hicho anapitia.
Simu yako ya comedy haipo hapa, lakini tuibie siri. Unashangilia nani na kwa nini?
Mimi nashabikia Lamata kwa leo. Kwanza mimi sina timu kabisa specific, lakini kwa sasa hivi mpaka nimekuja hapa nashabikia Lamata kwa sababu Lamata ndo waigizaji wengi wengi. Na mimi mambo ambayo nayafanya yanaendana na uigizaji. Huku kwenye Alikiba kwenye kuimba imba kidogo na kwenye uandishi wa habari hapana. Labda nyinyi waandishi wa habari ndio mumshangilie Alikiba na ile, sababu si ndio media hizo. Mumshangilie mwenzenu hapo tuone kama atachomoka, lakini humu amekoswa sita ndugu yangu. Lamata wana timu nzuri sana.
Harmonize alisema anaandaa kikosi cha kufa
Ana mazoezi yule ana mazoezi, anajua kucheza mpira yule. Yule anajua kucheza mpira kabisa, anacheza kabisa mpira yule.
cheza na mizimu.
Atafanya wonders, anaweza, ila kwenye tikitaka tumuondoe. Kwenye kupiga tikitaka yule labda tukie penalty au nafasi zile clear chance, lakini kwenye tikitaka kuruka ruka hamna kitu. Mipira ya vichwa, hamna. Mfupi hamna, hizi mfupi hawezi.
Bwana Mr. Mwana, asante kwa muda wako.
Hamna noma, shukrani.